Taarifa kutoka katika kikosi cha Yanga, timu ya wananchi, zinaarifu kwamba ile bonus ambayo walikuwa wanapatiwa, kwamba kumbe kuna mabadiliko ambayo wameweza kuweza kuyafanya, na Engineer Hersi Said amezungumza, na hivi juzi wametoka kupata bonus bab kubwa ambayo inatajwa kwamba hii ndio bonus ambayo imetoka kubwa pengine kuliko bonus zote ambazo Yanga wameshawahi kuweza kuzipata kwa maana ya wachezaji. Na anasema kwamba bonus zipo kwa ajili ya wachezaji wetu wote, lengo likiwa ni kuweza kuongeza hamasa zaidi katika team. Engineer Hersi Said amezungumza kwa urefu zaidi na nitakufahamisha kuhusiana na hicho, kuhusiana na ambacho kinaendelea na mambo ya bonus ndani ya kikosi cha Yanga na mambo mengine mazuri makubwa ambayo yanaendelea kuweza kufanywa na mabosi wa kikosi hicho. Karibu sana kama ni mgeni na ni kwa mara ya kwanza umeanza kutufuatilia, usipate shaka, upo sehemu sahihi na umechagua hapa ni nyumbani kwa ajili ya kuweza kuzipata taarifa hizi kila siku na kila wakati hapa Voice Kitaa TV. Basi jiunge kwa ku subscribe. Ukifanya hivyo utakuwa wa kwanza kuweza kufikiwa nazo popote pale ambapo utakuwepo. Ruksa kuishara rafiki yako au mtu mwingine wote wa karibu yako pia. Lengo ni moja tu, wote tuweze kujua au kufahamishana ni kipi ambacho kimeendelea kuweza kuchukua nafasi, na hii mimi ndio kazi yangu, nipo tayari kwa ajili ya hilo. Yanga mambo yako vizuri sana sasa hivi, yani mambo yako safi, na taarifa ambazo zimetoka ni kwamba ushindi ambao waliupata timu hiyo ya wananchi imeweza kuweza kuwapa wachezaji wa timu hiyo bonus ya shilingi milioni 265, bonus ya shilingi milioni 265 ni katika mchezo wa ligi kuu bara tangu kuanza kwa msimu huu, hiyo ikiwa ni bonus ambayo wameupata au waliipata mara baada ya kuweza kuwafunga Polisi Tanzania. Kwa hiyo ushindi huo uliweza kuweza kuwafanya wao kuweza kuwashawishi mabosi kuweza kufanya jambo hilo au kuweza kuhakikisha kwamba mambo yanakuwa mazuri zaidi kwa upande wa wachezaji. Na Yanga tangu kuanza kwa msimu huu michezo 11 wamepata ushindi, wakitoka suluhu michezo miwili dhidi ya Simba iliyochezwa uwanja wa Mkapa na dhidi ya Namungo katika uwanja wa Ilulu Lindi kule. Sasa ilivyo ni kwamba wadhamini wa Yanga GSM mara baada ya kuanza kwa msimu waliahidi wachezaji kuwapa shilingi milioni 20 katika kila ushindi wa mchezo wa ligi ambao wataucheza. Ni ahadi ambayo iliweza kuweza kutolewa, lakini katika michezo miwili ambayo ilikuwa ni migumu dhidi ya wana Coastal Union katika uwanja wa Mkwakwani, matajiri waliweza kuweza kuongeza bonus na kuweza kufika shilingi milioni 35 kama wakiifunga Coastal, na waliweza kufanya hivyo, ikaja kuongezeka na kufikia milioni 50 ambao waliowavaa Polisi Tanzania, ambayo yote walifanikiwa kuweza kushinda na kuchukua shilingi milioni 85, kwa maana milioni 50 kwa wachezaji wote ambao walikuwa wamecheza katika kikosi hicho. Ukipiga hesabu ni kama kila mtu alikuwa anakula milioni 7-7 hivi au milioni 6-6 kwa kuweza kucheza mchezo, yaani kile kikosi ambacho kinakuwa ni cha kwanza, na mambo yalikuwa hivyo. Nyota 11 wale ambao wamechukua shilingi milioni 265 na zikagawiwa kwa wachezaji pamoja na benchi la ufundi la timu hiyo ambayo ni chini ya kocha Nasreddine Nabi. Na hivyo wachezaji wa michezo 11 waliocheza na kushinda 9 wamevuna shilingi milioni 180 kutokana na bonus ya shilingi milioni 20 kabla ya kuweza kuongezewa dhidi yao na Coastal Union na Polisi zikafikia shilingi milioni 265. Wadhamini hao huenda wakaendelea kuweza kutoa bonus pia shilingi milioni 50 katika michezo miwili ya mwisho ya kumaliza mzunguko wa kwanza kama ambavyo wameamua kuweza kufanya hivyo. Na wachezaji wameahidiwa kupewa bonus ya ushindi pekee Kama wakitoa sare kutakuwa na bonus, na umewekwa utaratibu huo kwa ajili ya kuweza kuongeza hamasa ya wachezaji kupambana kupata ushindi pekee utakaofanya watoe ubingwa kwa msimu huu. Mkurugenzi wa uwekezaji wa GSM ambaye pia ni mjumbe wa kamati ya mashindano ndani ya Yanga, Engineer Hersi Said amezungumzia swala bonus na kusema kuwa bonus ipo kwa wachezaji wetu ambao maalum kwa ajili ya kuongeza hamasa kwa kiwa uwanjani. Hiyo ndio lengo la kuweka hizo bonus, na anasema bonus hiyo imekuwa ikibadilika kwa kuongezeka kutokana na aina ya timu tunayokutana nayo, na bonus ni siri kati ya uongozi pamoja na wachezaji. Kwa hiyo kuna michezo mingine bonus inaongezeka. Kwa mfano mchezo wa tano wa jadi kati yao na Simba, bonus haiwezi kuwa sawa na mchezo atakaocheza dhidi yao na Mbeya City kama watapata matokeo ya ushindi. Kwa kuna tofauti hiyo, ila bonus zinatajwa kuendelea kuweza kutolewa kupitia pale Yanga. Una maoni gani? Mtazamo wako ni upi? Andika, nitapitia na kuweza kufanyia kazi, na kukumbusha uweze kujiunga pia kwa kusubscribe.
Za nje kwa scenario ya Mukoko sio ya kwanza. Sababu za nje ya uwanja zimekuwa zina determine maisha ya mchezaji katika klabu ambayo anaitumikia. Kwa nini?
Yaani ninachokizungumza hapa na nani Kontawa.
Kwa sababu Mukoko huyo huyo season iliyopita alikuwa ndo mchezaji bora wa klabu ya Yanga.
Yaani ninachokizungumza unasikia Kontawa? Unajua sisi tukikaa tunajikita kufanya analysis ya kuangalia mambo ya ufundi, kwa nini huyu acheze huyu, kwa nini afanye hapa, kwa nini huyu akatoka, kwa nini kaingia, si ndio? Kuna timu kuna analysis zingine zinafanyika nje. Umeelewa?
Ya masuala ya kiufundi.
Ya masuala ya masuala yote siasa za mpira.
Ya siasa za mpira, siasa zile za
Yaani hiyo
Kwamba umetulaza saa moja.
umeelewa?
huyu katuumiza, huyu katuumiza huyu, haiwezekani.
Umeelewa?
Kajivunja huyu, kaitafuta hii, unajua zile
Ile sisi tunajua makosa ya kimpira na ya kutumia.
ya kimchezo, lakini kuna watu wanakwambia ili sio kosa la kimchezo hili. Kajivunja huyu.
Na unaweza kujumlisha matukio, labda kuna matukio mawili matatu. Umeelewa?
Wanaunganisha doti.
Kwa hiyo tusamee, lakini ni haki kama mtu ukiona, yani ukiwa mtu una imani naye, yani hata yani nini wanasemaje?
Lakini wewe sasa
Jeshi mnaenda vitani.
Konvoi ile.
Lazima ile convoy muwe na imani wote mnaaminiana.
zungumza lugha moja.
Zungumza lugha moja hiyo.
Kuzungumza lugha moja. Kwa hiyo ikitokea miongoni mwetu hapa dada hatukuelewi, unaweza ukawa
Ukitaka kuwa msaliti, tunakushuti wenyewe. Yaani athari yako wewe unaweza ukaathiri jeshi zima. Kwa hiyo ni bora tukushuti wewe ufe, tukuache afu jeshi liendelee na mapambano.
ufe liendelee mbele.
Mimi bana naamini kwenye masuala ya ufundi.
Mimi na si kwa Kiemba kwamba mfumo wa mwalimu wa Nabi.
Kiemba wewe. Mfumo ndio umemtoa.
Mfumo wa Nabi.
Mfumo umemtoa kwa sababu kuna nyakati pia alikuwa mwalimu hana option, inabidi amtumie, alikuwa anamtumia. Yeah.
Na hata.